Kuandika. Naam, karibu. Karibu sana, leo umefanya jihadi kubwa. Naam, Sheikh Muhammad. Nilikuwa nakutafuta macho yangu nasema leo jihadi imefanyika kubwa sana. Sheikh Muhammad umefika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tuko hapa Kwediboya ambapo harakati za hapa tulianza mwaka 2009. Mwaka 2009 tulikuja kuwaomba ndugu zetu hawa wajiunge katika dini ya Kiislamu. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukapewa vijana wawili, mmoja akiitwa Ahmad Abubakar Leimba na mwenzake akiitwa Ismaili. Kwa majina ya kwao, yule mmoja alikuwa anaitwa Kandishi na mwingine alikuwa anaitwa Kafuna. Hawa ndio watu wa kwanza kusilimu, lakini juhudi ilienda, baadaye akasilimu ndugu yetu ambaye alisimama pale bana, ambaye ndiye jemadari wa hapa sasa hivi bana Salim, alikuwa anaitwa Salwa, ambaye ndiye msimamizi sasa. Huyu hapa mbele yangu anaitwa Salim, sasa hivi alikuwa akiitwa Salwa. Na wakasilimu na wakina mama, akasilimu na bwana mmoja anaitwa Thumani, yule pale aliyesema juu pale, lakini ndio wakafungua, ikaonekana maeneo haya sasa Uislamu unaendelea kuongezeka, wakasilimu watu takribani wengi, na mwisho akasilimu mzee mwenyewe, mzee hapa ambaye ndiye mkuu wa hiki kitongoji anaitwa Abubakar Leimba. Wakati huo yeye alitupa vijana, lakini mwishowe mwenyewe pia akasilimu. Mwaka ule ule 2009 tukapata ufadhili wa kwanza kutoka kwa ndugu yetu ambaye yuko hapa karibu, Sheikh Muhammad Ferej, akanipa mimi pesa nikaweza kujenga msikiti wa majani. Msikiti ule tuliufungua mwezi wa 12 wa mwaka 2009. Tulikwisha silimisha watu 99, alibaki mtu mmoja kufikia 100. Yaani walikuwa wamesilimu wakati huo tunafungua hiki kituo kwa msikiti wa majani, walikuwepo watu wameshasilimu watu 99. Waliendelea kusilimu watu na juhudi tukaendeleza kuzifanya, hatimaye tukaweza kupata ufadhili tena kutoka kwa wenzetu wa Dar es Salaam, kutoka kwa Sheikh Juma Omar Poli, naye akaja kusalimia wakati tuko kwenye msikiti wa majani, akaahidi kuubadilisha msikiti, kujenga msikiti wa bati, na ikawezekana kweli, ukapatikana msikiti ukajengwa ambao tunauona uko mbele yetu, na tukaendelea na juhudi ile, tukaweka walimu wawili, Mwalimu Suleiman Abdi Ramadhani na Bwana Taibu Ibrahim ambaye leo kwa yeye hayupo. Kwa hiyo hiki ndio kijiji, ni kitongoji au kijiji cha Kwediboya ambapo wamesilimu ndugu zetu jamii ya Kimasai, na sasa tuna mwaka wa 12 tangu tumeanzisha harakati hizi hapa. Wallahi alhamdu, leo tumepata ugeni mkubwa kabisa, na kwa leo Sheikh Muhammad pia nafikiri ni mara yake ya kwanza kufika, ambaye yeye ameweza kufadhili nguvu nyingi. Kwa lugha ya Kisambaa, Sheikh Hussein anapenda sana tukisema anaita kibedui. Tukisema Kisambaa sidhani hapa kuna Msambaa sijui. Wasambaa wanasema nguvu ya maji ni mawe. Nguvu ya maji ni mawe, yani nguvu ya maji, yale maji aweze kuvunja mito, yavunje vitu ni mawe. Sasa mawe yetu yaliyokuwa yanatupa nguvu wakati huo ni Sheikh Muhammad Fereji leo ambaye ndio mara ya kwanza amekuja. Ametusaidia kujenga msikiti na akatuweza kutuchimbia kisima cha kwanza.
Cha maji ambacho tulikitimba, ambacho tulikuwa tutumia pampu ya mkono ya kutingisha, ametuwezesha tukaweza kufanikisha hata na mifugo ikawa inaweza kupata neema kwenye eneo hili. Kwa hiyo na juhudi imeendeleka mpaka leo mnaona tumejenga na visima vingine vile kule ambavyo amesimamia Bwana Fumo Yeshe Fumo ambaye anajua zaidi namna gani kumepatikana. Kwa hiyo wageni nawaambia karibuni sana kwenye kijiji hiki cha ndugu zetu ambao wamesilimu wana miaka 12 hapa kwenye eneo hili. Sasa kutokana na muda nadhani mimi naona taarifa hiyo itakuwa imetosha. Ni mwachie Sheikh Hussein ili tuweze kuendelea na ratiba yetu kwa sababu haituruhusu kuchukua muda mrefu. Salamu alaikum wa afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hata mimi nisingelipenda kuongeza chochote kwa muda, itoshe kwa ugeni umefika, umeona hii hali. Mahali kama hapa ilikuwa hapafikwi na watu mfano wetu sisi, lakini kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ametuafikisha tumefika. Ndugu yetu Sheikh Nuruddin Kishki, kwa utukufu mkubwa Allah aliyokuweka nao, maana yake umefadhilishwa na Allah, kama Allah alivyotuambia walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, wale wanaofanya juhudi katika dini yetu, Allah amesema lanahdiyannahum subulana, tutawaonyesha njia. Sema subula, jamu ya sabil, njia, subula, njia mbalimbali. Na katika hizo tumeingia katika nyoyo za ndugu zetu wa Kimasai. Allah alete juu, alete nguvu ya ziada ya jambo hili, hasa kwa mzee kama huyu aliyeweza kukubali kwa umri wake. Huyu ni kama mfano wa kina Abu Sufiani, mfano wake. Allah ambariki, ampe nuru ya Uislamu. Mpaka leo hapa kwake kuna vijana ambao wameanza kusoma Qur'ani, wengi simama kwa uchache wao, wasome angaa Suratul Fatiha, wasome ili mgeni apate kuona juhudi imefanyika. Maanake ni watu walikuwa ni ummi, kutamka ta, kutamka swa ilikuwa ni mtihani mkubwa. Kwa hivyo wale vijana waliokuwa kidogo waweza wakazungumza kidogo kwa uchache, au kina mama kule kidogo wasome Suratul Fatiha kwa pamoja, isiwe mmoja mmoja, kwa pamoja tu, ili ipate kuonekana hadhara hii juhudi imefanyika. Hawa ni watoto ambao bado wapo, wengine wametoka toka nje kwa ajili ya shughuli za kazi, wamekwenda
Amekwenda tena, naona yote kina nani Shabani yote yuko nani naona hawa ni ile dogo dogo hawa dogo dogo sana.
yote namna mnajua. Haya, wale ambao tayari shekhe waje mara moja hapa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Takbir. Nzuri sana. Safi sana. Bana, huyu anapata zawadi bwana. Huyu bwana mzee tunampa zawadi. Mzee, hii zawadi utampa wewe. Yaani sijategemea kumuona kijana wa Kimasai tena huko porini Muislamu, alafu anasoma Qur'ani vizuri. Hapa kwako mko vizuri. Tafadhali mzee, naomba umpe zawadi huyu. Hongera sana. Hongera sana. Wakae.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Takbir. Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani.
Ramadhani, usiondoke, usiondoke. Ramadhani kidogo wewe ulimtisha kidogo, maana wewe ulisoma vizuri zaidi wewe bwana. Mzee, moja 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 moja. Hii mzee ufungue iangalia pia iko zawadi kwa ajili ya Ramadhani.
Sogea mbele Ramadhani. Subiri kwanza usisome mpaka Ramadhani achukue zawadi. Ramadhani njoo hapa. Njoo hapa kwangu. Iko zawadi hapa eh?
Hivyo hivyo.
Iko eh? Hii jamani zawadi ya Ramadhani. Safi sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Bismillah. Kul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lam yalid walam yulad kul huwallahu ahad. Bismillah. Kul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Takbir. Unaitwa nani wewe? Ismail. Asmani bwana, yeye ameamua kusoma sura mbili nzima. Mzee, wewe ndo mgeni rasmi leo bwana. Ufungue, iko zawadi hapa. Ngoja kwanza, ngoja hapo, sogea hivi. Sogea hapo kwanza. Hebu fungua tuone bwana. Iko bwana, waone. Wasije kasema tu umechakachua. Iko ngapi? Moja moja ngapi sasa hiyo?
Tano tano.
5,000 eh? Mashaallah, tabarakallah. Haya. Na wewe unaitwa nani? Amir. Haya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Hebu soma alhamdu.
Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Arrahmanirrahim.
Alhamdu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Mashaallah. Na wewe unaitwa Amiri eh? Amiri na wewe ndugu zangu, ndugu mtazamaji, huyu naye ni Amiri. Hawa ni vijana wa Kimasai mashallah. Na wao wote wanasoma Qur'ani. Unajua mtu aliosilimu alafu pia lugha kidogo na nini, lakini lafdhi, lakini alhamdulillah wamejitahidi kupita maelezo. Tungepata kupata watoto wa kike bwana, hamna. Kama yuko mtoto wa kike aje hapa jamani. Na yeye aje apate zawadi hapa, aje asome eh? Awapelekewe maiki hapa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Mama. Haya, kameraman wasemaje, amesoma vizuri eh? Takbir. Kina mama nao mashallah hawajatuangusha. Binti mdogo wa Kimasai amesimama na amesoma Suratul Fatiha. Naomba umpelekee zawadi yake. Sheikh Hussein, wacha mpelekee eh? Naomba mama uifungue, sijekaa bahasha hewa hii, hamna kifungua ndani. Mashaallah, mashaallah, tabarakallah. Takbir. Hakuna binti mwingine? Kina mama? Kina mama watu wazima.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Eh? Kasoma kama Sheikh Sudesi mashallah. Gharibu huyu mpe bahasha mbili huyu. Mashallah, tena azifungue. Fungue ndani tuone.
Fungua dadangu, fungua. Barakallahu fikum. Naam, Sheikh Hussein, sasa maiki ni ya kwako.
Waliohudhuria kwa ujumla wenu, tungependa atoke kijana Salim kwa niaba ya hapa tupate ahitimishe, alafu tumkabidhishe ndugu yetu kwa dua, kama atatuombea dua ili hizi haraka zipande daraja yake inayotakiwa kupanda kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya familia za Masaini, kwa Diboya Masaini, na nawakaribisha wageni wetu kwa ujumla, msafara Nurdin Kishki na msafara wake, karibuni kwa Diboya. Na wawe na amani, wako na ndugu zao katika imani na ni ndugu zao wa Kimasai. Aikaribishe ndae ajo karibuni Masaini, nikipuonu aaku tenebo kira osotua obo te upande oldini o te upande e Maa. Ajoki ntae karibuni tukul.
Rais wetu atafunga kikao. Sheikh Nurdin Kishk, karibu sana. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Leo ni siku ya kihistoria kwetu. Leo ni siku ya tarehe 26, siku ya Jumapili. Yani ni Jumapili tarehe 26 mwezi huu wa 9 mwaka huu 2021. Tupo kwa Diboya Umasaini. Nadhani hapa bado ni Mazinde Kumbara. Haya, lakini Tanga hii ni Mazinde. Kwedi Boya Mazinde. Nitumie fursa hii kuambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, inna hadha ad-dina sayablughu ma balagha al-lailu wan-nahar, hakika ya dini hii ya Uislamu utafika, yani Uislamu utafika kila pahala ambapo usiku unafika na mchana unafika. Nimebahatika kutembelea maeneo mengi ya Wamasai ambao wamekwisha silimu na kuingia katika Uislamu. Hii ni sehemu ya pili ambayo naona ndugu zangu nyie hamkusilimu Uislamu wa jina, bali alhamdulillah mmeonyesha juhudi, mmejituma, mkajiongeza, mkaamua pia kuusoma na Uislamu. Sehemu ya kwanza ni Namanga, mpakani baina ya Kenya na Nairobi, kwa shekhe mmoja wa Kimasai anaitwa Shekhe Haji. Yeye kule amenisikilizisha vijana wamehifadhi mpaka Qur'ani tukufu. Lakini naweza kusema kule ni mjini sana. Huku tulipokuwa tumetoka inafika pahala tukiangalia kulia tunaona milima, kushoto tunaona milima, nyuma tunaona tulikotoka ni mbali, tunakoelekea hatujui ni wapi, tunaona ni bado mbali sana. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ya Uislamu. Ndugu zangu wa Masai, hamjapoteza, hakika mmeingia kwenye dini ya haki, dini ya Mwenyezi Mungu aliyetuumba sote, akaumba hii mbingu, akaumba hii ardhi, akatuumbia sisi haya majani na misitu, akatuumbia mpaka na hawa wanyama. Na ndio dini pekee ya haki. Dini zipo nyingi, lakini nyingi katika dini hizo zote ni dini feki isipokuwa dini yetu tukufu ya Uislamu. Allah anasema inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini ya ukweli mbele ya Allah ni dini ya Uislamu. Akasema tena waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala min, atakayefuata dini isiyokuwa ya Kiislamu hatokubaliwa.
Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na siku ya mwisho, siku ya malipo, siku ya akhera atakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Mzee wetu chifu wa eneo hili, Mzee Abubakar, nikupongeze sana, nikupongeze kukubali wito wa Uislamu. Kwa historia tuliyopewa mwanzoni, wewe haukuwa tayari, ulisema tu vijana wangu ruhusa. Akaingia Salim, mwanzoni alikuwa anaitwa Salwa. Akaingia Muhammad ambaye yuko Dar es Salaam, mwanzoni alikuwa anaitwa nani? Kadishi, Kandishi. Unajua kidogo majina ya Kimasai magumu eh? Kandishi sana anaitwa Muhammad. Baadaye hatimaye chief mwenyewe amekubali kuwa Muislamu na umebeba jina la mwanafunzi wa kwanza wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule mwanafunzi mkubwa kuliko wote, mtukufu kuliko wote, Abu Bakar radhiyallahu anhu. Pongezi zangu ziende kwa Sheikh Hussein Al-Amudi, Sheikh Amiri kuandika, na mashekhe wote, Sheikh Uthman Fumo, Sheikh Mujtaba, Sheikh Khamis na nyote. Hakika hamkuja kuwalingania tukisha mkawatupa. Maana hii ndo tabia ya Waislamu, mahodari wa kusilimisha watu kisha tunawabwaga mzima mzima, hakuna wanachokijua. Lakini leo tumemsikia huyu aliyovaa hizi nguo mnaziita nini hizi? Kapiga rubega, kasoma sauti nzuri sana, imepelekea mpaka aliyefuatia akababaika kwa sababu mwenzake kaja kumfunika. Bana, Kiswahili mnakielewa vizuri? Asante sana. Lakini kule kuna mama akasoma sauti nzuri, utadhani kama imamu wa Makka Sudesi. Kaja kijana kaadhini. Hakika mmefanya juhudi kubwa, Allah akulipeni kila la kheri. Nitumie fursa hii kumpongeza shekhe wetu, mwana wa chuoni mkubwa nchini Tanzania, mwana wa sunna, miongoni mwa wana wa sunna wakubwa waliokuja kueneza sunna Tanzania, mpigania sunna Sheikh Juma Poli, pamoja na taasisi yake ya Jasuta, Jumuiya ya Ansari Sunna, pamoja na markazi yake Al-Furqan iliyopo pale Dar es Salaam Buguruni. Alikuja hapa kabla yangu, yani msije mkanipa mimi sifa akasema bwana kijana mashallah katoka huko alikotoka kafika mpaka huko, kuna mashia hawajafika. Hapana, kuna mashekhe wamefika kabla yangu. Sheikh Juma Poli kafika kabla yangu, akaahidi kujenga msikiti na akajenga msikiti huu mnauona hapa wa tofali. Ombi langu kwenu ndugu zangu, Uislamu si maneno, Uislamu si wa jina Salum, Muhammad, Nurdin Kishki, sijui na Uislamu ni wa vitendo. Uislamu ni kuswali kwa siku swala ngapi? Swala tano. Jitahidini kuutunza msikiti na jitahidini mumsujudie Mola aliyetuumba sote kwa siku mara tano. Na alhamdulillah leo umeletewa mpaka na walimu wa kuwasomesha. Tumeambiwa mmoja amepata dharura, mwingine yuko wapi? Mwingine huyu hapa Sheikh. Allah akulipe kila la kheri Sheikh. Wenzako huko sisi tumebanana mjini, majungu mengi, fitna nyingi, tunalumbana wenyewe kwa wenyewe. Umetuachia si wenyewe mjini huko, wewe uko hapo hapo uko peponi Sheikh. Allah atakuingiza peponi kabla ya mashehe wote. Wallahi nachokiona nahisi kama ni ndoto. Sioni, maana sikutegemea kama vijana. Nilijipanga nije niwatesti kidogo, niwaulize maswali katika Uislamu kabla ya hata mimi kuuliza. Nyi wenyewe mmekuja kumwaga sera hapa ya Uislamu. Jazakumullahu khairan. Sheikh Hussein Al-Amudi, tuko pamoja na wewe. Inshallah panapohitajika misahafu, majuzuu au chochote ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wetu, tutasaidiana nyinyi kuhakikisha ndugu zetu hawa watapata urahisi zaidi kuusoma Uislamu na kuujua Uislamu na kumwabudia Mola wao kwa uwepesi zaidi. Na pale ambapo tutaona hili jambo limekuwa nje ya uwezo wetu, tutawashirikisha na Waislamu wenzetu ambao ni wapenda kheri.
Yuko mtu mmoja hapa sijamtaja, ambaye nyinyi mmemtaja, juhudi zake zimefika kabla ya yeye kufika. Mimi nilidhani alifika kabla yangu, lakini simlaumu, ana mambo mengi sana. Yeye ndo alianzisha kujenga msikiti wa miti. Kaka yangu Muhammad, mimi najua ni mtu ambaye hapendi kabisa kutajwa tajwa. Mwenyezi Mungu amhifadhi, amkinge, amlinde, na kila anayemtaka kwa ubaya Mwenyezi Mungu ampeperushe. Wallahi mimi nimefilisika, sina maneno ya kusema zaidi ya kuwapongeza. Shikeni Uislamu. Na nina ombi moja kwenu. Mwalimu, wasomeshe Qur'ani. Siku utakapoona wamehifadhi juzu amma, na kama utaona juzu amma imekuwa ngumu sana kwao, maana huko mjini kuna watu wamezaliwa katika Uislamu, juzu amma hawajahifadhi. Nakupa kisa kimoja cha kijana mmoja maeneo ya Ilala. Siku moja nilikuwa mahakamani pale Dar es Salaam, jiji la gharama pale. Alinivaa pale, alipoona nimeshuka kwenye gari, Sheikh samahani, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sheikh, nataka kujua akida yako. Sasa aliponiuliza hivyo tu nikajua hawa ni watu maalum tunawajua. Nikamwambia kabla nitakujibu swali lako bila wasiwasi, lakini na mimi nikuulize swali. Akanambia sisi tulishaambiwa una falsafa nyingi, tadhani sio Mwarabu, unaongea sana wewe kama Mzaramo. Kaba mimi ni Mzaramo wa Temeke, unasemaje? Mimi nimeambiwa na mashehe zangu tusikae na mtu kama wewe. Tayari hapo unanicheka. Ambia bwana, mimi nakuuliza swali na mimi ukinijibu nitakujibu swali lako. Nisomee Suratul Masad, Al-Masad. Unanipiga chenga swali langu. Aba swali lako jepesi sana kuhusu akida tu, nitakujibu. Wewe una ushahidi wa kumuuliza mtu swali juu ya swali? Nikamwambia ndio. Katika Suratul Qaf Allah anaiuliza moto, anaiuliza moto, halimtalati, moto unasema nini? Hal min mazid, moto umejaa. Moto hujasema ndio au hapana, ukasema kwani wapo wa kuongezwa? Kwa na mimi nakuuliza swali juu ya swali, ushahidi tunayo siku kwenye Qur'ani. Akanambia shehe bana, kwanza bahati mbaya mimi Suratul Masad sijafika. Mimi nimeishia Abasa. Yaani kaishia Abasa lakini Masad hajafika. Kwa nilichogundua ni ujanja mwingi, majina ya sura ya Qur'ani mjini kule kuna watu hawajui chungu nzima. Nikamwambia soma tabbat yada, akasoma tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Kufika mwisho kaanza kucheka. Nikamwambia jina ya sura hujui, unaniuliza mimi maswali makubwa. Akida yangu ni akida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, nafuata Uislamu kupitia kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tafsiri ya Mtume, masahaba na wanawachuoni kwa ujumla. Vijana hawa wasomeshe Qur'an, wahifadhi hata juzu amma. Ukiona juzu amma imewashinda sana, hata sura kadhaa, ukiona sasa wako fiti, niletee mwaliko, tutawafanyia mashindano ya Qur'ani wao kwa wao, tunawashindanisha hapo. Alafu wale washindi tutawapa zawadi nono insha Allah, katika kuwapa motisha. Hii si lengo, lakini lengo ni kuhamasisha tu, lakini zawadi si lengo, kwa sababu Qur'ani yenyewe ni zaidi ya zawadi. Qur'ani yenyewe ina thamani kuliko dunia na vilivyomo ndani yake, lakini hatujakatazwa kuwafanyia vijana mashindano kisha tukawapa zawadi. Barakallahu fikum, Allah wabarik sana, Allah waweke, Allah wafanyie wepesi. Na wallahi nirudie tena kusema hongera kwa Sheikh Hussein Al-Amudi, Sheikh Amir kuandika, Sheikh Fumo, Sheikh Mujtaba, Sheikh Khamis, Sheikh Poli, ndugu yetu kaka yetu Muhammad, na nyote ambao mmeweza kuwafikia ndugu zetu hawa kwa namna moja ama nyingine. Wenzetu wa upande wa kushoto walikwisha tutangulia siku nyingi kuwafikia Wamasai na kuwartadisha. Kwa si dhambi mimi Muislam kutoka Dar es Salaam Temeke kuja Umasaini kuwalingania au kuwakumbusha mawili matatu katika Uislamu, si dhambi. Kwa nini wenzetu wao wafanye, si tusifanye?
Na alhamdulillah nchi yetu ni nchi nzuri sana, ina katiba inayosema kuna uhuru wa kuabudu na uhuru wa kutangaza dini. Tulichokatazwa sie katika nchi yetu ni kukashifu na kutukana na wengine, lakini kutangaza dini yako sio dhambi. Nawashukuru sana, Allah awabariki sana. Mzee Abubakar, hongera sana baba. Nakushukuru sana, asante sana sana sana. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri ni kuchunga muda tutakuwa tumekubaliana, kwa sababu mimi ni ndugu yake Abubakari, ni ndugu yangu. Siku ambayo nilifika mimi hapa nikamwambia naomba uwe Muislamu, alinipa Kiswahili kipya ambacho sijapata kusikia. Akaniambia baba yetu sisi Mzee Limba alituambia hivi, tubaki na dini ya Kimasai, wakija Waislamu tuingie katika Uislamu, wasipokuja Waislamu tubaki katika dini ya Kimasai. Ndiyo siku ya kwanza ambayo nilikuja kwake, ni rafiki yangu, tunaitana majina ya utani kule mjini, tunaitana Lukunjai, Lukunjai ndio majina yetu tunaitana. Lakini siku nilipokuja nikafuta, nikaambia ile neno halipo tena, nataka Uislamu. Uislamu una thamani kubwa kuliko kitu chochote. Na ndio akakubali, akanipa vijana japo kwa muda mrefu, lakini wakasilimu na yeye mwenyewe akasilimu. Na leo tunatoa shukurani kubwa sana kama ilivyotolewa na Sheikh Nuruddin Kishki kwa Sheikh Hussein Abdallah Ahmad Al-Amudi. Yeye alikuwa na msaada mkubwa kwangu, pamoja na juhudi yangu ndio nilikuwa nakusudia kufanya, lakini msaada wake ulikuwa juu sana kunitafutia watu kutoka Namanga huko anakosema Sheikh Nuruddin Kishki. Ndugu yetu Ibrahim Al-Karasi alikuwa ni kiongozi wetu kuanza kuzungumza Kimasai huku, na wallahi alhamdu, kweli watu wamesilimu. Na leo Sheikh Muhammad pia amefika pamoja, kama vile Sheikh Nuruddin Kishki asema Sheikh Muhammad atakusema, na mimi najua hataki kusema, lakini yaliyo wazi lazima yasemwe, kwa sababu sisi tulikuwa tunataka kuja huku, tulikuwa tunatafuta namna ya kufika. Kuna vitu vinatushinda, lakini akisema Bwana Amiri mimi naviweza. Sio hivyo tu, ni vitu vingi akiwezesha na tukaweza kufika tulikofika. Na walillahi alhamdu, watu wamehifadhi Qur'ani, hawapo tu kama alivyosema Sheikh Nuruddin Kishki, kwa vijana walishaingia kwenye mashindano ya Qur'ani mjini. Kijana mmoja tu Shaban Abubakar akashinda mashindano tulifanyia mjini, sio hapa. Yeye akashinda kule mjini. Sasa hivi katoka tu, yuko katika mambo ya mihangaiko, lakini wako watu wamehifadhi Qur'ani. Lakini kwa hili agizo lako mimi naahidi kulibeba kwa niaba ya hii familia ambayo mimi nimeungana nao, nikawa nimewaomba wawe Waislamu na wakanikubalia. Sasa natoa shukrani sasa kwa niaba ya Sheikh Abubakar, nasema karibuni tena siku nyingine. Sheikh Muhammad, siku nyingine njoo mwenyewe, hata Nuruddin Kishki hajafika, tunakuomba sasa siku uje ufike uone hata zile nyanja ambazo tulizifanya mwanzo, na pale ambapo amepungua kama alivyosema Sheikh Nurdin, utaweza kujua kwamba ni kipi kinachohitaji kuwaambia watu wengine na kipi tunaweza kukifanya sisi. Mama, kuna visima kule, nafikiri kile kisima kimechimbwa pale, Sheikh Mfumo anajua sana, lakini kisima kile kina tatizo la mashine, imekosekana mashine. Sasa hivi mashine imeharibika, kila kisima hakifanyi kazi. Inawezekana ikawa ni sababu kubwa ya msingi kwamba leo amekuja Sheikh Nuruddin Kishki amefika hapa, lakini afahamu kuna kisima kimechimba kimefanya kazi muda mfupi, alafu mashine imeharibika. Yawezekana likapatikana ufumbuzi wake leo, kwamba siku nyingine wakajua kwamba huku kweli Boya kuna shida ya kisima, ya mashine ya kisima cha maji na vinginevyo ambavyo tunaweza ku. Lakini kwanza nasema shukrani kufika wageni wa Kiislamu katika eneo hili. Allah wabariki na warudishe salama mlikotoka, magari yenu yafike salama na watu wengine wawasikilizeni. Asalamu alaykum wa rahmatullahi minkum.
Mimi naomba kidogo niseme neno Sheikh Hussein, kwa ruhusa yako. Mashine hii mnaikusudia maana yake ni pampo eh? Aha. Ni nini mashine gani hiyo?
Sheikh Fuma anajua sana. Sheikh Fuma anajua sana.
Takbir. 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 Mashine yenu mlioitaka imeshapatikana. Inshallah Sheikh Muhammad atamkabidhi Sheikh Hussein Al-Amudi, mtakuja kufungiwa hapa ili mpate maji vizuri, muweze kufanya ibada vizuri na wanyama hawa wapate kunywa vizuri. Mzee wangu Sheikh Amiri hapa kasema, wewe ulisema hutoacha dini ya Umasai kwa kuingia dini nyingine labda Uislamu. Na alhamdulillah Umetekeleza kwa vitendo. Uislamu ni dini nzuri sana. Nasikia Wamasai nyinyi huwa mna wanawake wengi eh? Wewe una wangapi wewe?
Tatu.
Allahu Akbar. Takbir. Unashindana na mashehe? Sheikh Fumo ana watatu. Sasa Uislamu unasema unaoa mpaka 4. Ukienda dini nyingine ni moja tu. Unaweza kufa hivi hivi. Kwa hiyo karibuni Wamasai, Uislamu ni tamu sana. Wanawake wangapi? Mpaka wanne mwisho. Ukiongeza watano dhambi. Jamani, kwa mujibu wa, kwa niaba msafara wetu na kwa niaba ya mwenyeji wetu Sheikh Muhammad, tumewapa vijana zawadi eh? Tunamwacha vipi chief bwana? Kiongozi wa kijiji hichi, hii shilingi 100,000. Utajua mwenyewe unafanyia nini wewe na kijiji chako na vijana wako kwa maendeleo yenu na Uislamu kwa ujumla. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dua sasa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم علمهم الإسلام. اللهم ردنا جميعا إلى الإسلام. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم احفظهم يا أرحم الراحمين. اللهم ولا تمتنا جميعا إلا ونحن مسلمون برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Jazakallahu khairan. Naam. Na hivi vya kwetu tu. Tumemaliza tunaondoka.
Kishki TV, nuru ya dini yako.